Kupiga kura ni heshima, wajibu na silaha ya kidemokrasia. Upo ushahidi madhubuti unaonyesha uwepo wa tija kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Tanzania, licha ya uwepo wa mitazamo na kauli mbalimbali kuwa kushiriki kwenye uchaguzi huo ni kupoteza muda, tofauti na uhalisia ulivyo. Uchaguzi ukitajwa kama heshima, wajibu na silaha ya kidemokrasia kote duniani. Kupiga kura ni haki ya kikatiba inayomwezesha kila Mtanzania kushiriki katika maamuzi ya nchi kwa njia ya amani. Kupitia kura, wananchi huamua ni nani awaongoze katika nafasi za kisiasa kama rais, wabunge na madiwani. Na hii ni njia ya halali ya kushiriki katika ujenzi wa taifa na kuhakikisha kuwa sauti ya mwananchi inasikika, amesema mchambuzi wa siasa Ali Saidi alipozungumza nasi. Kulingana na mchambuzi huyo, wananchi wanapojitokeza kwa wingi kupiga kura, wana nafasi ya kuchagua viongozi waadilifu na wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo. Kupitia kura, matatizo ya huduma duni za kijamii yanaweza kushughulikiwa. Kura ikiimarisha pia misingi ya kidemokrasia na utawala bora kwa kuwafanya walioko madarakani kuwajibika kwa wananchi kwa kujua kuwa wanaweza kuondolewa kwa kura ikiwa hawatatimiza wajibu na ahadi zao. Ushiriki wa uchaguzi unatoa nafasi kwa wananchi kushiriki moja kwa moja katika maamuzi yanayogusa maisha yao ya kila siku, ambapo viongozi wanachaguliwa kwa ushirikishwaji wa wananchi, wanakuwa na uwezo wa kutengeneza mipango ya maendeleo inayokidhi mahitaji halisi ya eneo husika. Wito ukitolewa kwa kila mwananchi mwenye sifa kujitokeza kupiga kura kwa amani, kuheshimu sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na kuepuka kuvunja sheria kwa kuhamasisha wananchi kutokupiga kura ama kulinda kura kwenye vituo vya upigaji kura. Makala hii imeandikwa na Tanzania Media House Center na imesomwa nami Zahra Omari kupitia TANZATV. Popote tunakufikia.